It is extremely unfortunate. ODM must treat Kalonzo Musyoka with respect. Na si tafadhali. Hata ndoa watu kwani ni lazima? Hakuna wewe. We will not accept disrespect from ODM. Sisi tumewapatia nafasi tatu. Sasa mnatuonyesha madharau. Hii.
Naam, mtazamaji, mambo yakizidi kutokota ndani ya muungano wa Azimio la Umoja, sasa yule ambaye ni Governor Mutula Kilonzo Junior ameweza kujitokeza na kuweza kutoa wito huu kwa wale ambao ni viongozi wa muungano wa Azimio la Umoja na hasa wale ambao ni viongozi wa chama cha ODM. Kulingana na Governor Mutula Kilonzo Junior, anasema kwamba viongozi hao wanafaa kuweza kumheshimu yule ambaye ni kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka, kutokana na tukio ambalo liliweza kutokea hapo jana, ambapo tuliweza kushuhudia kuna watu ambao huenda walitumwa kuweza kufuruga mkutano huo, na ambapo Kalonzo Musyoka alipokuwa anahutubia wa Kenya, tuliweza kushuhudia vijana waliweza kuingia eneo la Jaramogi Oginga Odinga Foundation na kuweza kuwatawanya watu ambao walikuwa wanasikiza Kalonzo akizungumza. Na sasa kulingana na yule ambaye ni mheshimiwa, nazungumzia Mutula Kilonzo Junior, anasema kwamba sasa viongozi wa chama cha ODM wanafaa kuweza kumheshimu Kalonzo Musyoka. Hayo yanajiri wakati ambapo taarifa zimekuwa zikienea kwamba huenda Kalonzo Musyoka akawa kiongozi ambaye ataweza kupeperusha bendera ya muungano wa Azimio la Umoja kwenye kinyang'anyiro cha mwaka 2027, na ambapo sasa viongozi wa ODM wanaonekana kutofautiana pakubwa na yule ambaye ni kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka. Je, unafikiria kwamba viongozi wa ODM wameanza kutomheshimu yule ambaye ni Kalonzo Musyoka? Na je, wanafaa kumpatia heshima kwa sababu Kalonzo Musyoka yeye ndio kiongozi wa haiba ya juu ndani ya muungano wa Azimio la Umoja kwa sasa, endapo Raila Amolo Odinga ataondoka? La msingi, hakikisha kwamba umesubscribe ndani ya Bambika Media 254.